Na watu wengine wanasherekea, wengine wananung'unika. Lazima kuna reason. Wacha nikuja kwa Mama Beatrice Elachi. Wakati vijana walikuwa Bomas of Kenya kwa uchaguzi wa UDA party, kuna kijana alivamiwa pale, sitaki kumtaja jina. Mama alisema piga piga, fukuza huyo kijana anakuja kuharibu mkutano hapa. Lakini Pastor Ng'ang'a akasemaje? Akasema wewe nawe kuna siku itakuja kukupata. Na ndio hayo yamempata. Sisi hatusherekei, lakini ni yale yale majibu tu. Wewe kama mama usije ukatamani mtoto wa mwenzako akaweza kupigwa. Usije ukatamani mtoto wa mwenzako akapoteze maisha. Manake wewe pia unazaa. Kichapo ni hapa hapa tu. Yule ambaye unaambia atoke Kenya, wewe pia wako atatoka Kenya. Na wakati wako ukifika, usinung'unike, usikasirike, wachana na vijana. Kitu kingine ambayo nataka kuongea ni hivi. Kuna mandugu wawili kutoka huko Western. Mnawajua? Kuna mandugu wawili kutoka huko Western. Hawa jamaa wameshinda kuchezea watu wao sana. Hawa jamaa, ningependa kusema hivi. Hii Kenya iko na msichana mrembo sana. Na huyu msichana anaangaliwa na kila mwanaume hapa. Huyu msichana ako na fika nzuri sana. Huyu msichana kwao kuna pesa, kuna utajiri. Na watu hawamtaki, watu ni kama wanaogopa kumwendea. Wanakuambia chukua mrembo ndio huyu weka mimba. Unasema sitaki. Wanakuambia chukua mrembo ndio huyu weka kwa nyumba. Unawaambia wakati wangu hujafika. Wanakuambia ndio huyu msichana ataenda. Unamwambia siko tayari, lakini msichana ananipenda, nitamchukua. Nataka kuambia Wetangula, nataka kuambia Mudavadi, wakati ndio huu, uongozi ndio huu tu, hakuna wakati mwingine. Sisi Waluhya, watu wanasema oh, huu uongozi utatoka kwa alibwami bwame kunyanja. Mukhalinde bwami bwame kunyanja nyomutile. Haiwezi. Wakati ndio huu, uongozi ndio huu. Fanyia kazi watu, fanyia kazi watu, ngoja, fanyia watu kazi. Watu wanahitaji matibabu bora, watu wanahitaji barabara, watu wanahitaji ujenzi, watu wanahitaji gharama ya maisha inashuka. Tunakosa kiongozi ambaye anapigania nchi. Pigana kabisa, kuja tutengeneze nchi.
Mr.
Kitu ingine, kitu ya mwisho.
Speaker, 30 seconds.
Sawa, asante Mr. Speaker, namaliza. Kesho tuko na mpira katika uwanja wa Nyayo. Mashemeji wanakutana, tunaomba amani. Kujeni tucheze mpira. Hakuna kijana anaruhusiwa kurusha mawe.
Sawa, time out.
Hakuna wakati tunaruhusiwa kurushiana maneno.
Time out, time out, time out, time out.
Kujeni tu exchange warembo, tuwapatie warembo, mtupatie warembo na tucheze mpira.
Time out. Sawa.
Asanteni sana.
Thank you. Haya. Jinga sana. Juzi amefanyisha huyu mzee wetu kazi, akampeleka huko AU, akaanguka. Tena saa hii amemchukua, amempeleka Sudan, aende aweke peace. Na wakati Ruto juzi tuliona hapa William Samoei Ruto alikuwa amealika huyo opposition leader wa Sudan akakuja hapa. Kwa nini yeye hakumuongelesha watu wa Sudan wasipigane? Kwa nini anatuma Raila? Na yeye ndio kiongozi wa hii taifa. Raila ni opposition leader. Yeye mwenyewe ndo anafaa aende aweke huko peace, anatuma Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo ama masapota ya Raila Amolo Odinga. Unajua huyu Ruto kuna michezo anachezea Raila hapa. William Samoei ameona 3 years hajafanya kazi. Sasa ameona atumie Raila. Itafika 2027 hapa akienda kusimama kwa gari atasema unajua kilifanya nisikufanya kazi, nilipeleka mzee AU akaharibu pesa yenyu. Sasa mnaweza nipatie nafasi nyingine ndio nifanyie watu kazi. Atakuja tena aseme mzae ndiye alifanya sikufanya kazi kwa sababu ya handshake.
Alinipatia watu wafanye kazi na hao watu wa kufanya kazi. Sasa naomba mnipatie kazi tena nifanye. Mimi najua William Samoei Ruto ana maneno ya ataenda kudanganya nao wananchi. Sasa najaribu kuweka Raila karibu, natafuta excuse yeye atakampeni naye 2027. Na mimi nataka niambie wananchi, sisi hii Kenya enemy wetu tu ni Ruto peke yake, hakuna mtu mwingine. William Samoei Ruto ndo tunataka tudili na yeye. Na mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto, watu wa Mount Kenya ndo walimpatia kura, na watu wa Mount Kenya wamechoka na William Samoei Ruto. Saa hii amekuja kudandia mgongo ya Wajaluo atawampatie kura, tunaona anajaribu kupatia Wajaluo kazi. Na mimi nataka nikwambie William Samoei Ruto, Wajaluo hata uchukue upatie Mjaluo vice president, mimi kitu najua na Wajaluo wetu, kama Raila ako kwa debe na kuambia William Samoei Ruto ng'ou, utaona kura, utapata watu wachache na wataenda kupiga kura, kwa sababu mtu ataamka asubuhi aulize kama Raila yako kwa debe, naenda kupiga kura ya nini? Wacha nirudi nilale, ama wacha niangalie kura kwa TV. Kitu kingine nataka niseme, William Samoei Ruto ameona watu wa Mount Kenya wamtaki, ndio kwa sababu anataka kwenda kujaribu imani ya Wakikuyu kama bado wanampenda. Lakini mimi kitu najua na jamii ya Wakikuyu, Wakikuyu si watu wanapenda vita. Wakikuyu ni watu wanapenda pesa. Watakaribisha William Samoei Ruto kwa sababu mimi najua William Samoei Ruto naenda Mount Kenya, lazima atalipa, atamobilize vijana wamuingize huko afanye kazi yake, adanganye watu wa Mount Kenya, atoke huko arudi. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya popote mko, William Samoei Ruto ameruhusiwa aende pale popote, hata akitaka kuenda wapi acha aende, lakini kitu amjue, kura ni yenyu. Na mimi nataka niwaambie, nasikianga watu wakisema hapa, nimeona watu wengine wametoka hapa kwa floor wakisema ati William Samoei Ruto alitoka kwa msitu na akavai mara moja na akapata president. Wacha nikuambie, wao watu walipigia William Samoei Ruto kura ndio watapigia mtu mwenye atasimama na William Samoei Ruto kura. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, mkinisikia, kama unajua wewe Ruto amekufanyia miaka 3 kazi, wewe enda tu mpigie kura. Na kama unajua William Samoei Ruto hajakufanyia kazi, ukienda ni wakati yako kupeleka William Samoei Ruto kupigia mtu kura, Ruto aende nyumbani, kwa sababu sisi tuwezi danganywa na mtu. William Samoei Ruto wakati alikuwa na kampeni hapa, William Samoei Ruto ndio ule mtu alikuwa ana kampeni akilia kwa makanisa akidanganya mapasta, yeye ndio ni kama bishop. Lakini saa hii William Samoei Ruto hakuna kitu yenye amedeliver hata ya maana. William Samoei Ruto kitu amefanya ya maana, ati ukimwangalia vibaya, ukimchora kwa sanduku, yeye anakuweka jela ama aende akufinye ama akuue. Hiyo ndio kitu Ruto anaweza kufanyia maana. William Samoei Ruto kitu anaweza kufanya maana, kuchukua pesa zetu akiharibu, lakini wananchi wanateseka. Nikimalizia, mimi kitu najua, Wakikuyu wamekubali kutupelekea William Samoei Ruto. Nyinyi bado hamtaki. Sisi tunataka tushikane na hao Wakikuyu tupeleke William Samoei Ruto nyumbani, kwa sababu sisi hatuwezi kubali nchi yetu ingie kwa shimo kwa sababu ya William Samoei Ruto. Na mimi kitu najua na Raila Odinga, Raila pia ako na michezo anachezea Ruto, kwa sababu Raila akiojiwa anasema yeye ako kwa government, yeye asupport William Samoei Ruto, which means Raila Amolo Odinga pia ameenda tu pale kupima pima mahewa. Raila Amolo Odinga pia anajua William Samoei Ruto atasimame na yeye, William Samoei Ruto hawezi pita. Na hao wananchi wenye wako hapa ndio watapeleka William Samoei Ruto nyumbani. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, kama unajua una kura, watu shikeni kura na uweke kura yako mzuri, na upigie kiongozi mwenye unajua atakusaidia. Usipigie kiongozi kwa sababu amekupatia 200 ama amekupatia 50 bob. Tupigie viongozi wenye wanatusaidia. Asanteni.
Haya, number 3.
Kama wana Kenya hatuna kazi, maana kuna watu ambao wamekuja kutoka nje, wanalipwa mshahara mdogo, wanafanya kazi ambayo tunafaa kufanya. Hao watu, mimi nauliza, Kusema ukweli, hao watu walipita na njia gani? Maana hatuendi huko sisi. Kwa hivyo ile kitu ambayo mimi nauliza Mr. President, ama nauliza yeyote ambaye anahusikana na watu ambao wameingia huku kuharibu mishahara yetu, atujibu hiyo swali. Mtu analipwa mshahara ya shilingi 300 na kuna mwingine analipwa 600. Hatuna kazi, kazi zetu zimepotea. Kuna watu ambao wamekuja wakachukua kazi zetu na wako katikati miongoni zetu, wapo na wapo kabisa. Kwa hivyo kazi zetu zimepotea. Aliyechukua kazi zetu azirudishe.
Sir, thank you. Haya, number 2.
Maisha si kwa Kenya, lakini natuma rambirambi zangu, nasema poleni sana, poleni kwa msiba. Lakini siku zote in African culture, siku zote kijamii sisi, ukiona mtu anafariki na Wakenya wanasherekea, lazima kuna reason. Ukiona mtu anapoteza maisha na Mkenya
Ken. Hapa si Gikomba.
Manu
Kabla hajahatarisha usalama wenu. Hilo ni la Gen Z. La pili ni hili. Tumesikia Ruto anaenda Mount Kenya, na kila saa tunaona hapa Mount Kenya wanatamba wakituambia kwamba aende huko mara 500 kura za Mount Kenya hawapati, aende huko mara 2,000 kura za Mount Kenya hawapati. Ile tunajua ni ukweli. Hiyo mnasema kwamba Ruto hapati kura za Mount Kenya, hilo tunajua ni ukweli. Ni ukweli kwamba hakuna kura Ruto atapata Mount Kenya. Lakini ukweli mwingine, watu wa Mount Kenya wanajua kwamba ukweli kwamba Ruto hapati kura Mount Kenya, hiyo ni ukweli. Mount Kenya wamesema na tumekubaliana ni ukweli. Na pia kuna ukweli mwingine Mount Kenya wanajua. Wanajua kwamba licha ya kwamba hatapata kura Mount Kenya, bado atarudi kama president. Na kwa sababu ya kwamba wamejua atarudi kama president, Mount Kenya hakuna jamii ile najua kama watu werevu. Wanajua wakati wa hawapendi kupigana a losing battle. Hawapendi deal zile za uni. Okay.
Chebukati, malizia.
Hawapendi ile mchezo mchezo. So wanajua hii ni losing battle. Wanapenda sure deal. Najua wamejua hii ni losing battle. 2027 wameamua hawasimamishi mtu. Wanataka kutumia hawa wajinga wenye hawajui kama wanataka president, wanataka akina Matiang'i, akina sijui Maraga na hii grupu zingine zote. Watumie tu waende wa lose election, alafu ikifika 2032 waseme tuliwa support kama Ruto hayuko, Raila hayuko, alafu wasimamishe mtu na nia ya kuchukua hiyo kiti, na tumeshawaona.
Oya bwana, angalia time, watu wanaongea dakika 10.
So.
And I'm very cocksure, 2027, take. We are the interlock chief advisors of the State House and get the message from the State House. I want to tell you this. Dr. William Samoei Ruto, the PhD holder, take all this fabricated information from the ground. Actually, these are daydreaming and comprehensive. Get it very cocksure. All these 47, name them, tribe, we are going to vote for you. Tutakupigia kura. Ruto oye! Ruto ria! Utamu wa maisha. Wakati gani ushasikiza president amefanya only for one term? Beba mkono juu. 0 point, 0 point in allocation, 0 point. And some other whispering information are emerging in my decks in this parliament where I am Jacaranda. Shame on those guys. Shame on you. Ruto, 10 years flat. 10 years flat, upende usipende. Boss, stop talking with your little mouth. Hiyo ni mdomo boss, nakuchapa makofi sana. Unijui wewe nikiongea. Doctor, boss, nakupiga. Unajua mimi sichezangi. Dr. William Samoei Ruto, thank you And congratulations for bringing the SHA. Hii SHA itasgo ilikuwa na shida kidogo. And leo nataka niwaambie Wakenya, SHA ilikuwa na shida kidogo, manake tulikuwa na deni ya NHIF. And now the government has completed the metamorphosis by paying the NHIF. And the SHA is working. Wapi makofi ya kizungu? Wapi makofi? Wapi makofi ya kizungu? Ni sisi watu wenye kwa broad base.
Order, order.
Dr. William Samoei Ruto ndio mwenye amelipa, amefanya hiyo clearance, everything is working. Ndio maana hata tulikuwa hapa tukisema as governors are trying to imagine an atmosphere to go be treated outside. Right now, SHA has allocated everything. You must be treated within your community. Information from Dr. William Samoei Ruto. Wapi makofi ya president? 10 years flat. I want to tell you this. Raymond Omolo. Namalizia nini? Raymond Omolo. Murkomen. Wake up from the chloroformic slumber and pay attention to Mumias East. Hii mambo ya sukari, hii mambo ya fertilizer, mtu anatengeneza fertilizer kwa boma yake, anachanganya na hadi mchanga, alafu anaenda kuuza. Na yet mi mwenyewe kama First Kipchoge Keino from the State House nilikuja nikadeclare hapa Dr. William Samoei Ruto amerelease all these governmental stores iko na fertilizer, alafu mtu anatengeneza kwa boma yake. Shame on you, very stupid, very little. Look at them. Wizara ya fertilizer.
Wapi? Mimi siwezi. Na nina hapa. Kitu cha pili, baba huwa anatumika. Kwa nini? Ameishi kutumika na Kasongo. 2007 alitumika. Wakikuyu wale wale ndio waliuliwa kwetu Trans Nzoia. Na wakauliwa, kuna tribe ingine ilikuwa inauliwa zaidi ya Wakikuyu. Ilifanya Wakikuyu wachukie baba mpaka leo. Ruto amekuja kuweka baba box. Yeye akavotiwa 2022, baba akaangushwa na watu wa Mount Kenya juu ya hiyo shughuli ya 207. Leo baba amekuja juzi kudanganya aende AU, aende tena huko. Nani alimdanganya? Ni Ruto. Haikuweza, ndio huyo amerudi. Saizi badala yeye aende Sudani kama president wa Kenya, ametuma baba aende Sudani. Why yeye anatumianga Raila kwa nini? Watu sasa sisi tutaishi kuchukia Raila juu ya Ruto. Nyi muone kama wewe msara anacheza. Fanya hivi. Mimi mwenyewe kama Sara. Imagine mimi ni half caste. Mimi ni Mluya Mkale, lakini siwezi votia Kasongo. Wewe. Alafu unasikia mtu kama Mjaluo anasema yeye anaweza fuata Kasongo. Aje? Niulize mimi naweza waambia kitu. Fanya hivi. Yusufu alikuwa mtoto mdogo sana. Alikuwa muota ndoto. Lakini mwisho alikuja kunyongwa na wasee ambao ni mabrother zake. Lakini mwisho ni yeye alikuja kuteuliwa kama mfalme mkuu. Fanyeni hivi. Mumedharau Natembeya hawezi fanya kitu. Lakini Natembeya ni Yusufu ambaye alikuwa kama mtu mwenye hajielewi. Lakini ni muota ndoto na anajua tabia za Kasongo. Ndio maana saizi unasikia akijaribu kuongea Kasongo ni yeye na yeye bamba tu bamba. Saizi tunapanga rally ya Mount Kenya. Mkatae mkubali, tutakuwa huko. Tutakanyaga. Raundi hizi ndio tunatoa Ruto kwa kiti. Tumeishi kusapoti watu wenye wasongi. Wanataka kuona hapa tu. Hataki kuenda mbele. Si tumeamua hivi. Raundi hii sisi na nyinyi no. Mkitaka mtufuate, mkitaka mbaki na Kasongo. Kasongo hana kura. Watu wake hawana kura. Watu wenye walimsupport 2022 ni Wasapere. Na sasa hiyo washamruka. Sasa hizo washamruka. So, fanya hivi.
We speaker, iwalo.
Mashemeji, tunawapenda sana.
10 minutes. Umebaki dakika 10.
Tumeishi sisi kwanza tulikuwa tunaona hiyo ubaya ya baba, tulikuwa tunamsupport. Raundi hata nyinyi na nyinyi mtu support.
Mijenda dakika para ai walo.
Mwachane maneno ya Kasongo.
Mae dhako mawuoyo ka kende.
Imagine anawacheza.
Mijenda time bwana. We wach mar minego te, minego.
Mumesahau maneno amefanya hapa nyuma tukienda maandamano. Vijana wetu walikufa. Mimi naweza sema hivi, labda bwana yangu alikufa wakati wa GNC. Yeye alienda mpaka, imagine alitumwa huko ndani aenda akule mpaka akafika hapa Si alikuwa GNC. Afika, imagine akafika huko kule. Alipigwa risasi akakufa. Saizi mimi ni mjane, niliacha watoto watano, imagine. Alienda kwa bunge. Sasa sabu hapana, alikuwa ametumwa huko. Sasa unaona, saizi mimi ni mjane. Sababu ya nani? Kasongo. Lakini Kasongo haonangi kitu kama hiyo. Si tunaonanga tu ni baba. Raundi hata mimi nimesema, imagine nimevote twice. Lakini nilikuwa na vote yetu baba. Lakini raundi mimi nimeamua kukaa opposition. Mkatae, mkubali, mimi nimehama.
Haya, asante.
Umemaliza?
Ken, umeshika mada? Unajua mada?
Weka simu moja hapa, hii simu yangu imeisha.
Unashika mic unajua mada.
Wachana naye, wachana naye.
Enda huko ongea, enda huko ongea.
Uliza speaker. Ongea mambo ya Raila. Mada ya Raila.
Weka simu moja.
Nataka nini hapa juu ya light?
Ruto ni Central.
Na nini na nini?
Manager. Haya, endelea. Mada ina
Bwana? Oh, asanteni sana. Oya nani oya, oya. Asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number 1, die hard wa Ruto, Ruto damu, Raila mifupa. Point number 1. Oh, nimesikia sahi Raila ameenda nje. Oh, ametumwa nje. Umejua sahi Raila anaweza enda mahali popote yenye anataka. Kwa sababu oya nani? Oya.
Wewe bwana,
Huyu jamaa hana heshima. Na yeye ni msanii, anataka watu wa Mungu wamsaidie. Huyo ndo muimbi.
Oh, nani bwana?
Unapiganga watu.
Oh, kwa sahi Raila anaweza tembea dunia mzima. Kwa sababu gani? Sahi Raila ndiye anapigia Kenya budget na yeye ndiye ameweka pesa. Sahi hata akitaka kuenda Amerika akae huko mwezi 5 akifanyiwa tu massage. Raila tumekupea ruhusa, enda. Hata ukitumia pesa ngapi ya Kenya. Mimi nawaambianga ukweli. Mimi bora tu Raila anacheka, Kenya yote iko sawa.
Piga makofi, piga makofi.
Na mimi kama Nywele Sauce, mimi nataka niwaambie ile umaskini yote niko nayo kwa hii maisha yangu, umaskini yangu yote ni Wakikuyu ndio wameniletea. Umaskini yote niko nayo kwa hii maisha, kitu yote nimepitia, hata sindano, hata msumari kinidunga mguu, ni shida ya Wakikuyu.
Chungu sana.
Kwa sababu gani? Hao watu ndio wametuweka tumekuwa maskini kwa njia ya mwisho. Hao watu ndio wamefanya mpaka hata sina hamu ya kutoka kwenda kutafuta pesa. Kwa sababu hata nikitafuta pesa, pesa napata Kikuyu ndiye amechorwa kwa hiyo pesa. Na ndevu imefika huko. Hata inanyang'anya morali ya kutafuta pesa. Mimi ile serikali yenye naweza weka Kikuyu nje, mimi hiyo serikali hata kama unga itakuwa milioni 5, mimi niko sawa na hiyo serikali. Niko sawa kabisa na hiyo serikali. Mimi Kikuyu wananisaidia tu vitu mbili hii Kenya. Mambo ya nyumba na mambo ya gari nikienda kazi. Na pia gari huwa nalipa. Nyumba huwa nalipa. Nikikosa kulipa nafungiwa. Kwa hivyo kuna mahali popote Kikuyu ananisaidia. Mtu anasema hapa ati yo wewe unatusi Wekuyu na unapanda gari ya Wekuyu. My friend, sisi kama Wajaluo hatuwezi kuwa na gari kwa barabara, gari ya matatu. Jaluo hana time ya kuokota mbao mbao. Nani ako na time ya kuokota mbao mbao? Ati unapanda gari hapa, gari inasimama pale. Unashuka na 10 bob. Unapanda, my friend, Jaluo anajua kuenda na gari ndogo ni TX. Nani aliwaambia tunataka kukua sijui ma landlord? Mimi saa ngapi nitakuwa nakuja kufungia nyumba? Sisi tunaishi Karen, Runda, mali kubwa kubwa. Wewe unaniambia ni Kikuyu kuna nyumba na Kikuyu ameuza shamba yake yote nyumbani. Amekuja kununua shamba ya mabati hapa. Nyumba amejenga yenye haina kabiro imekaa hivi. Hii nyumba Ruto akibomoa, Kikuyu ni servant quarter. Ndio mtu ananiambia Kikuyu ako na pesa. Pesa gani? Nataka niwaambie William Samoei Ruto ndio hii sasa anajipanga kwenda Mount Kenya. Nataka William Samoei Ruto, nunua Biblia inatoka chini hadi hapa.
Uende nayo huko juu. Ukifika huko unatoka nayo juu ya gari. Bwana asifiwe, hao ni watu wa Mungu. Walichagua Yesu. Sisi ukikuja Nyanza, kuja na pesa kwa gunia. Unapewa pia Wandayi, unapewa Raila Amolo Odinga. Sisi tuko sawa na hiyo. Ukienda Mount Kenya, ubeba Biblia na ubebe msuma ya red tupu. Uende wakishe juu ya gari. Hao walichagua mtoto ya Mungu, wakafukuza walevi State House. Kwa hivyo sisi tunajua dawa ya Kikuyu. Kikuyu ukitaka Kikuyu apigie huyu kura, unamtusi huku, anatoroka na kura yake yote anakuja kupigia huyu. Kama 2027 tushawachora. Tunajua sasa hawataki Ruto. Kwa hivyo ikifika 2027 tutasimamisha Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga toke na gari aende pale Gikomba. Aseme mimi ningekuwa president, nguo za Gikomba zote nitachoma. Watarudi kura zao zote wapige Ruto. Sisi tuko kwa ndani ya serikali. Sisi Kikuyu tushajua kudeal nayo. Mwenye hajui kudeal na Kikuyu hii Kenya ni Mkamba peke yake. Sisi kama Wajaluo tulishajua kudeal na Wakikuyu. Wakikuyu wanapiganga kura na emotion. Wanapiga kura na hasira. Kwa hivyo umejua sahihi, ukiuliza Kikuyu ati Raila alikufanyanga nini? Mbona hutaki Raila? Ati yo Raila no Mogoroki. Hata yeye hajui kwa nini anachukia Raila. Lakini juu wameambiwa Raila ni mtu mbaya. Hata mtoto Mkikuyu sahihi akilia unamwambia nyamaza ama nikuitie Raila, mtoto ananyamaza. Kwa hivyo sisi tunajua kudeal na Wakikuyu. Sisi 2027 ikifika tunawaongojea. Sasa hii tunataka wasimamishe huyo Matiang'i, sijui Nakimbia, sijui mwingine anaitwa nani ule Kalonzo Musyoka, mwingine anaitwa nani ule Morara Maraga. Umejua Wakisii ni watu 500,000 na wamesimamisha watu wawili kwa ballot.
Waya, acha matusi bwana, acha matusi.
Oh, wamesimamisha wa Munyoro sijui nani. Mimi nataka kusema hivi kwa hao watu wote, mmesimamisha ni watu wa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo ikifika 2027 kazi ya Kikuyu ni rahisi. Sasa hiyo wataki Ruto. Kwa sababu Ruto pia ukiwauliza, Ruto amewafanyia nini ndio kwa maana mnamkataa? Ati yo sijui umejua Ruto tumeambiwa ni mbaya kwa sababu Ruto amekaribisha Raila kwa serikali. Umejua sisi tunajua Kikuyu, adui yangu kubwa kisiasa ni Kikuyu, Mr. Speaker. Kwa sababu kila serikali tu Wajaluo wakiingia hao wanatoka. Sijui Wajaluo wananuka mafi sijui nini. Unapata serikali ya Kibaki. Serikali ya Kibaki tuliingia hivi, Wakikuyu wakatoka. Kibaki ni mbaya. Ya Uhuru Kenyatta tukaingia, wakatoka. Uhuru ni mbaya. Sasa hii ya Ruto tumeingia, wakatoka. Raundi mmetoka for good. Ikifika 2027 hao watu wote mmesimamisha ukina Matiang'i, Morara, nani, hao ni watoto wa Raila. Hao ni majenzi wa Raila. Ikifika 2027 kila jenzi atakuwa anakimbia akienda kula kwao. Kwa hivyo ikifika 2027 Raila atakaa nao vijana wote kwa kiti, kwa ofisi, awapee advice. Maneno tu ni moja. Morara aende Gikomba, aseme mimi nilikuwa president, oh hii Gikomba nachoma mtumba yote, nguo zikuwe za duka. Mwingine pia toroke, nani Matiang'i, aende Mount Kenya, aseme mimi nilikuwa president, oh majani chai na ng'oa yote. Mwingine pia amuke aende aseme mimi nilikuwa president, jaba na ng'oa yote. Wote watakimbia warudi kwa Ruto. Wakipigia Ruto si tuko kwa serikali. Kwa hivyo sisi tunajua kudeal na Wakikuyu. Mkikuyu ukitaka kupigia kura unamchokoza. Kwa wale wenye wanaabudu Wakikuyu, my friend, mimi nataka kumalizia nikisema hivi. Tunataka kudeal na hiyo kabila kisiasa mpaka ile siku ya tunaona Raila amechorwa kwa pesa. Kama Raila hajachorwa kwa pesa, hao ni watu wanafaa kusukumwa hivi watoke Kenya. Ile shida yenye Wakenya wanapitia hapa yote, ile shida yenye Wakenya wanapitia yote ni Wakikuyu. Kwa sababu gani? Nataka niwaambie Ruto is a truthful man. Sikia hii. Wakati Ruto alishikwa akapelekwa Hague, Ruto amemake sure wenye alihangaika nao wote amepea kazi. Ruto alipelekwa Hague na Uhuru Kenyatta, amemake sure Uhuru Kenyatta amekuwa president. Ruto lawyer wake alikuwa Kithure Kindiki, amemake sure amekuwa deputy president. Ruto alishikwa akapelekwa Hague, amemake sure ni president. Ruto aliambiwa ati Raila ndiye alimpeleka Hague. Ameconfirm, amepata Raila hakumpeleka Hague. Amepea Raila, sahi Raila ndiye anamanage pesa yote ya Kenya. Ruto is a truthful man. Mimi hata hii serikali ya Ruto naambia Wajaluo na Waluhya na Wakamba, hii serikali hata ukilala ndani ya nyumba mkono itoke nje na mawe ukilinda serikali ya Ruto.
Asanteni.
Ngapi watafika 2027 hivi? Na kama kilio itaongezeka tu hivi, niko na hakika ndio ifike 2027. Ile vile unasema utaenda kurevenge, hautapata hata nguvu ya kurevenge. Hakuna hata mtu atakupea tu hata nafasi. Wewe mwenyewe ndio unatamani tu, nani amesimama against Ruto? Nani? Hautatamani hata kuona Ruto kwa debe. Utatamani tu nipige Ruto aende nyumbani siku gani? Ona vile tunasimama hapa. Hapa hapa tu. Hii ni kama class. Siku hizi hizi bunge tumeleta watu juu, watu wanaongezeka kila siku. Kama weather ni mbaya na watu wamejaa hivi, it means kuna kitu inaendelea hapa Kenya na kuna baridi na wataki kwenda kwa nyumba. Weather ni mbaya Nairobi na wataki kwenda, it means wanangoja maneno mzuri toke kwa mdomo yetu waende naye kwa nyumba. Mdomo mzuri ni aje? Ruto must go. Hiyo peke yake, hakuna kitu kingine. Hiyo peke yake.
Hapo sasa.
Ukiangalia hata Yesu vile alikuwa anatembea, akiingia Galilaya, watu walikuwa wanaingia nyuma yake, wanaenda, walikuwa wanataka kusikia maneno mzuri ya ufalme mbinguni. Mpaka kuna masaa walikuwa wanasema sasa saa ni mbaya, waende. Ndiye kaka vile nasema saa hii ni saa 1 na bado wamenyamaza tu, hata wataki kujua anaenda kukula nini. Kitu wanataka kwenda naye kwa nyumba ni nani analeta shida, ndiye wamefanya wamesimama hivi, ni Ruto peke yake. Ni uchungu sana Mr. Speaker. Kama wote saa hii tuko around watu 1000 hapa, na hiyo ni weekdays, hii ni weekend na ball iko. Hakuna hata mtu saa hii anataka kuona game ya Arsenal, wanataka kusikia tunasema nini kwa bunge. Ndiye nikifika hapa siogopi. Ubiri na verse tunasoma. Tunasoma verse 2 mpaka 12, unasoma tu story ya Ruto peke yake, hakuna kitu kingine. Na hapa kama bado tunakanyaga hapa, ndugu yangu, ai, huwezi kututisha hapo hapo nini? Ruto ataenda. Or else umchukue uweke kwa nyumba yako, unamtoa na unamwangalia. Hata hapo tutamtoa.
Kaa kijua hivyo, kaa kijua.
Mr. Speaker, najua wewe uko ndani ya serikali.
Nyaga shingo. Piga shingo.
Na hata umtoe pale, umweke kwa nyumba yako, tutamtoe kwa nyumba yako na ende Sugoi. Ama wewe mwenyewe tutamweka ndani na wewe na uende na yeye. Si mchezo. Wa vijana vile wako hivi. Mr. Speaker,
Nyuma kidogo.
nasema hivi. Kama una vile wa vijana wamejaribu. Wamejaribu sana. Sasa kama sasa ndio wako na maisha kama hii. Kusema tu kweli Ruto angekuwa president. Okanga tungekuwa wapi sasa?
Tungekuwa heli.
Hakuna mtu angekuwa anaongea hapa.
Tungekuwa heli.
Sasa hii tungekuwa tunakuja tunasema merry go round, Okanga umekula 10,000. We, Wamunyoro umekula 20. Bas, unipe 20 yangu tupige biashara tuende wapi? Nyumbani. Mtu anaenda nyumbani sasa hii. Mtu anatoka Western, anatoka Migori, anatoka Nyanza, anaenda nyumbani kama seasonal river. Watu wanaenda nyumbani kama seasonal river. It means vile weather iko hivi ndio maji inatoka. Jua ikiwaka hakuna.
Watu wenye wana kazi ndio wanapea kazi.
Unafanya kazi, unalia ni kama mtu hana kazi. Kama mtu ana kuna kazi ndiye analia. Je, we uko naye uko na hakika utaona Tuesday? Kama mtu ako na kazi ndiye analia juu kitu atakula. Je, wewe hauna? Uko na hakika utafika 2027? Na Mungu amekupea nafasi kidogo, unakuja hapa unasema Ruto tena tano na una kazi. Ndugu yangu, hata mimi kani bibi yako na kuacha tu. Usafi.
You are right.
Juu hutaki maisha kwa huyo bibi yako na kwa watoto.
Na unaingia kwa nyumba bure na unasema
Unaingia kwa nyumba bure, bunge la Jacaranda unasema Ruto 10 bila break. Hatuwezi kupiga tu mawe, lakini very soon tutakutandika viboko hapa na uende naye mbio sana. Mr. Speaker, nikimalizia, unaona kuna ukisoma Biblia kuna story ya the rich man and Lazarus. I'm telling you the truth. Rich man alikuwa anakula, Lazaro anakula mabaki. Ama ni aje Mr. Okanga? Lakini Ruto anakula hata mabaki hakuna. Mabaki hakuna. Mabaki hakuna. Anakula yote.
Tuachie at least Lazarus na the rich man. Rich man alikuwa anamjalia mabakio inakuwa inaanguka anguka pale chini. Lakini Ruto hata kula moja inaanguka ndugu yangu. Anachukua yote. Na sijui wewe unapata aje sisi pia tupate. Wale watu wameweka kwa hii nini yake ni wachoyo.
Cabinet.
Cabinet zake ni wachoyo.
Masies, Masies, wabunge
Masies ni wachoyo. Hata kwa hizi 500 500 walikuwa wanapeana watu.
hakuna wachoyo.
Hakuna. Kuleni hiyo mdomo yenu na energy umepewa na Mungu, kuleni. Lakini hapa kwa ground tutasema must go. Mr. Speaker, uniongeze tu sekunde 5. Nasema hivi. Mrs. wa vijana oe, wa vijana TV, wa vijana ria. Nasema hivi mbele yenu. Kae na msimamo. Chukueni kura. Chukueni laini. Dawa ya Ruto ni kupeleka nyumbani.
Nyumbani.
Na kama unataka uteseke, mama anataka teseka nyumbani, uko hapa Jakarta mpaka saa 1. Hujui bibi anakula nini.
Hata hujui bibi yako.
Kama umeenda ndio huwezi afford. Nyama uta afford.
Hauwezi.
Nyama unakula kwa matanga, hata kwa matanga Mr. Speaker. Siku hizi hakuna nyama. Hakuna. Hakuna nyama kwa matanga, hakuna. Hakuna nyama kwa matanga. Nani atakubali kwenda Sara? Hakuna.
Waambie Ruto azeke.
Tuache ukabila Mr. Speaker. Wangapi wamesema tuache ukabila? Tuache nini?
Ukabila!
Tuache nini?
Ukabila!
Na tupendane mandugu zanguni na msimamo peke yake. Ruto must do what? Must do what?
Hakuna kitu kama hiyo.
Asikie mali yako. Ruto must do what? Ruto must do what? Asante sana.
Anaenda wapi? Ruto aende wapi?
Hey!
Hakuna kitu kama hiyo.
Haya. Haya. Mimi kama Nuru Okanga nataka nianze na kusema hivi.
Songa nyuma kidogo hapo.
Baba yetu Raila Amolo Odinga, the former prime minister kwa nchi yetu ya Kenya, alijoin the government. Mimi nataka kusema hivi, kama baba unapenda watu wako, ulikuwa na manifesto kabambe, ulikuwa umetuambia free education 6,000 na Baba Care. Chukua hiyo manifesto yako, pea Ruto, tukupee namba yetu ya Mpesa, ututumie 6,000 yetu. Vijana oi! Vijana ria! Vijana tibim! Vijana oi! Namba 2, chukua hiyo manifesto yako, pea Ruto, tutumie bure, kwa sababu ni ajenda ulikuwa umetuambia na uko ndani. Chukua hii ajenda yako, upee Ruto, uunganishe watoto wetu wasome free, wasifukuzwe school fees from nursery to university. Si tuko sawa nyinyi wananchi? Si baba ako ndani? Na sasa alikuwa na manifesto na alikuwa ametuahidi 6,000 free education na Baba Care. Achukua apatie Ruto au manifesto akuje kwa Ruto tupate 6,000 tusome free na tutibiwe free. Hapa nimesema mbaya? Si baba ako ndani? Sasa tutagonjeka tukatwe faini na baba ako ndani, na sisi ni watu wake, tunataka tutibiwe free kwa sababu baba ako ndani, si ndio? Namba 2, nataka niseme hivi, nyinyi wananchi, nyinyi venye mko hapa, Kenya iko na shida. Kenya iko na shida 90%. Na jana mliona mkubwa wa majeshi akitoka akasema ya kwamba ati ukisema Ruto must go utashikwa. Sisi tuko sawa, tuwekwe ndani. Kazi ya kusema Ruto must go sio ya Wairiri, Kahiriri ama Wairiri. Hiyo sio kazi yako. Hata Ogolla alikuwa hapo. Mwanajeshi yoyote hafai kuhusika na siasa. Nyinyi ni kulinda nchi yetu ya Kenya. Na mimi nataka niwaambie, katika jeshi yetu ya Kenya tuko na shida. Kama wewe ni Mjaluo, Mkikuyu, Mkisii, Mkamba, uko na shida pale kwa jeshi. Kuna wengine wanajeshi nimemiti nao leo. Hairiri alienda peke yake kuongea hiyo kitu kwa sababu Ruto anataka kwenda Mount Kenya, Anajua Mount Kenya wataiba Ruto must go, anataka akienda huko wasiimbe Ruto must go. Ruto must go home. Kairiri, I want to tell you, Ruto must go home. Ruto must go home. Upende usipende. Wewe, keep quiet. Mimi nataka niseme hivi. Mimi kama Nuru Okanga, sisi kabila zingine tuko na shida. Ruto amefuta watu wetu pale kazi, amenyang'anya vyeo watu wetu, amepea watu wake. Na sisi hatuwezi kubali ati mwanajeshi akuje kudictate. Tuambie wewe Kairiri, ulikuwa umepanga nini? Kazi yako sio kazi Kairiri. Keep quiet.
Anaitwa Irene.
Kairiri. Eh?
Irene. Irene.
Kairiri.
Irene.
Kairiri.
Irene.
Irene. Irene ama Kairiri? Irene. Kairiri. Irene. Nataka niambie Irene. Wewe Kairiri, kazi yako sio kuongea politics. Kazi yako ni kwa keep quiet please. I'm end up. Order. Nataka niambie mkubwa wa majeshi ya kwamba kazi yako tangu independent mwanajeshi hajawahi husika na siasa. Wewe uko kwa mshahara na unakula zaidi ya milioni 3. Sisi hatuna mshahara na sisi tuko na right ya kukosoa government kwa sababu sisi ndio tumefinywa. Hiyo kitu Ruto ndiye alikuambia ukuje utupatie message. My friend, tuko na wewe bamba kwa bamba. Ukitaka, nimesikia umepiga kule simu US ukaambia jamaa atutatuma DCI ama intelligence wakujwa ni made. I'm ready. Mimi siogopi. Who is Kairiri? Kairiri ni nani? Kairiri sana pumua. Si pia mimi napumua. Sana vaa longi. Si pia mimi navaa longi. Sana kojoa. Si pia mimi nakojoa. Sana pupu. Si pia mimi napupu. Sana lala juu ya bibi. Si pia mimi nalala juu ya bibi. Si bibi yako ako na matiti. Si pia bibi yangu ako na matiti. Yeye ananishindia pesa na kirauni peke yake. Hakuna kunyoria. Na huyu president, nyinyi watu wa Mount Kenya ndio mlileta. Na sasa hivi mnatuambia tutanyoria. Nyamaza tuwatetee. Nyamaza. Mr. Speaker, nikimalizia kwa big respect. Nataka niambie maaskari wetu wa Kenya na wanajeshi, nimezungumza na nyinyi, wengine wameniambia waingie TikTok kwa kupenda kwao. Wanaingia TikTok kwa sababu mshahara pia imekatwa. Nataka niambie Ruto, nyinyi polisi na jeshi mmeniambia mnangojea tu 2027 mlinde kura ya Kalonzo Musyoka kama ya Matiang'i. Si mmeniambia nyinyi polisi na msikuje kunishika. Juu nyinyi ndio mnanipea information nyinyi. Na nikishikwa leo, tafadhali DCI Nurudini aje, chukua simu yangu, chunguza polisi wale wamenipigia simu. Kwa sababu imesemekana Mluya, Mkamba, Mkisii, Mjaluo akiongea anafutwa kazi. Wanaweka Mkalenjin. Hapa kwa maidi Wakalenjin wamejaa hapa. Wakalenjin wamejaa kwa ofisi. Ukienda hapa Buruburu Wakalenjin. Ukienda hapa Matopeni Wakalenjin. Idara yoyote inahusika na pesa, Ruto hataki kuweka kabila ingine. But Ruto, I want to tell you, nataka nikuassure, coming 2027, believe me, upende usipende, utume Kairiri, usitume Kairiri, utume sijui Nurdin Haji, usitume Nurdin Haji, pack and go home. Nikimalizia, Mr. Speaker, for big respect, nikimalizia, mimi nataka niseme nyinyi wa Kenya, katiba yetu inaruhusu watu kujieleza.
Mount Kenya.
Saa hii Mr. Speaker, venye tunaongea, wanafata Babu Owino bamba tu bamba.
Wamewacha Waluke mwenye aliiba 300 billion. Wameacha Anne Waiguru mwenye aliiba. Pia Ruto mwenyewe amejisahau, alikula 700 billion. Kuna mtu mwingine akaapa Kaboko, huyu Kaboko. Hii bunge ndio kusema ukweli, kama parliament imeshindwa kuwakilisha wananchi, hata kama wewe ukiwa kwa serikali ukileta mchezo wewe utatoka hapa mbio. Sisi kama Wakenya tunapitia maisha ngumu, na Babu Owino hata hajaiba 10 bob. Mukitaka kufuata Babu Owino, mshike Mudavadi alikula embassy Wetangula alikula embassy ya Kenya. Mudavadi aliuza makaburi hapa Kalonzo wetu unajua. Mudavadi mpaka anauza shamba ya marehemu kuzikwa, anauza. Huyo si Mluya. Sisi Waluya tunaogopa maiti. Kama Mudavadi anaweza uza shamba ya maiti, huyo sio Mluya. Tunasema hivi, tafadhali Mr. Speaker, go and tell Ruto kama anataka corruption, yeye mwenyewe aanze na yeye ajipeleke ndani. 700 billion alikula. Na sisi kama samaki ndogo akitushika, mimi hata sasa nikuuliwa, unaona speaker, nikiuliwa mimi nitajua Ruto ndiye ameniua. Nikizikwa na mnyonga State House.
Hiyo ni siasa, order. Hiyo ndio siasa mimi napenda. Ngoja. Mimi napenda siasa kama hiyo, hakuna kuvuruga mtu mwingine. Wacha mtu
Kuwa deputy president hakutuletea maendeleo sisi kama watu wa Mount Kenya, ambayo saa hii itafanya aleta incitement Mount Kenya na asifanye tusimraki Rais Ruto. So nasema hivi, Mr. Speaker, Mr. President is so much welcome in Mount Kenya. Again, nataka kumalizia nikisema hivi, Mr. Speaker. Leo hivi tumeona wabunge wanaenda kupata kitu inaitwa salary increment. Ati mbunge anaongezewa 366 kwa ile pesa tu ako nayo ya juu.
Abu Chami boxing.
Na hii kitu, Mr. Speaker, imetupata wakati tumepata kitu inaitwa broad based government. Sina shida na broad based. Lakini nataka kuuliza swali moja. Kuna wabunge ambao wanajifanya wako side ya Wamunyoro, wako wageni sana katika mambo ya development na the rights, lakini sasa hii mambo ya increment ya mshahara hawezi ongea. So sisi kama Wakenya tunakuanga tu side yao wakati wa maandamano ama wakati tumefinywa. Wakati bei ya unga imeenda juu, tunafanya siasa ya bei ya unga na tukiwa pamoja na wao. Lakini ya mshahara hawezi ongea. Na mimi naongea hivi nikiunganisha hata mbunge wa hapa ambaye anasema yeye ni mtetezi wa wanyonge. Hiyo pesa ni mingi sana. 366 each MP. Hiyo salary increment. Mr. Speaker, nataka kumalizia nikisema hivi. Nchi ya Sierra Leone last week walifanya kitu inaitwa salary increment, lakini waliongezea civil servant, ambao civil servant waliongezewa with 50%. Lakini legislators ama wabunge wa kwao wakapata kitu inaitwa salary reduction ya 40%. Kwa nini sisi kama Wakenya tusifanye salary decrease? Lakini hapa tunaongezea magaidi wako katika bunge. Tunaongezea magaidi ambao Kenya saa hii tunaambiwa hata basic commodity sisi hatuwezi pata. Lakini hata wabunge ambao wanajifanya wako, hata Babu Owino, nataka kusikia sauti yako katika hii safari ya salary increment. Hatuwezi kuwa tunafinyika kama raia. Saa hii mnaanza kutuleta hiyo dance ya 2027. Ati between Kalonzo sijui nani, nani mnataka kuwe president. So hii kipindi yenu tushawasoma. Nataka kuambia mbunge wote wa Mount Kenya ambaye saa hii anapinga ziara ya Rais William Samoei Ruto. Nataka kuja tuambie mambo mbili. Ya kwanza, unataka tupinge William Samoei Ruto kama president, tutoe pesa wapi wa maendeleo? Kama tutapinga William Samoei Ruto, wewe mwenyewe utupee pesa ya maendeleo. Nataka kumalizia nikisema hivi, Rigathi Gachagua amekuwa pale Naivasha. Ametuambia pesa yenye William Samoei Ruto anakuja kuletea watu wa Mount Kenya ni pesa ya shetani, ni pesa ya mapepo. Ametuambia hiyo pesa tusitumie, tutumie kwa market, tusitumie mahali ingine. Na kama tuko na deni ya Shailo, tuwe tukalipe nayo.
Mr. Deputy Rigathi Gachagua, wacha nikuite hivyo. Hakuna pesa watu wa Mount Kenya wanaletewa. Ile kitu president anakuja ziara ya Mount Kenya ni ziara ya maendeleo. Na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, kama umekuwa incited against the president, wewe ndio uliweka president hapo. President akikuja Mount Kenya, kama unasikia umejifinya kushinda Wakenya wengine, uliza president, hapa tulikupea kura mingi zaidi ya Wakenya wengine. Ulituahidi 1 2 3 kama uko na memory. Hapo ndio tunaulizana na president. Otherwise, hii mambo ingine ya heckling kama vijana, na naomba vijana wetu wa Mount Kenya, the president as the commander in chief, amri jeshi mkuu, utashikwa, utafungwa. Lakini wewe jiulize, ukifungwa nani atakuja kukutoa hapo?
Wapi makofi?
So the president, wacha tumpatie ile respect yeye ana deserve. Na sisi kama watu wa Mount Kenya tumefinyika na yeye, tutamuuliza baadaye, president, ulituahidi hii, uliahidi wa Kenya hii, kwa nini sasa unataka tubebeshe msalaba yako? Na wewe ndio hapa ulikuja tukakupea vote na sisi ndio tunablamiwa. So namalizia nikisema watu wetu wa Mount Kenya, wacha sisi tukaribishe president. Asante.
Songa nyuma kidogo.
Haya, so songeni nyuma kidogo kama sasa mimi the interim of State House talking.
Ah ah, nani ngoja kidogo.
Msanii.
Ngoja.
So that he claims his support base. Number two, it is very obnoxious. It is cantankerous that some people
Wacha mwalimu aongee.
Yaani
Chini wachebe, chini wachebe.
Munapiga kelele juu ya kizungu. Munapiga kelele juu ya kizungu.
Chini wachebe.
Munyamaze aongee. Wale
Chini wachebe, chini wachebe.
As he says, Chinua Achebe, in his book, A Man of the People.
Paragraph. Continue.
Let us continue. Okay. Number one.
Where are you going?
Raila Amolo Odinga went for AU out of his own free violation. Nobody propelled him. So it is Ruto who joined the bandwagon, hoping that he will claim Raila Odinga's backyard support.
Backyard?
Number two.
Nura kwa class, nyamaza bwana.
Ruto going to Mount Kenya. It is in the public domain. I am a strong supporter of Raila Amolo Odinga, but I do not have any association with William Samoei Ruto. And we will call out when he does not do work. SHA is not working. The social healthcare is not working. People.
Bana, huyu jamaa anaongea vitu. Slap huyu jamaa.
Watu wache tuongee.
Uko sawa.
Things are not working in the government. Systems are not working. There is a lot of abductions. We hope that the Right Honorable Raila Amolo Odinga, through his experts that have been planted in this government, will address the issue of these things. If these are not addressed, Ruto will have a hard time reclaiming his seat in 2027 if Raila Amolo Odinga so wishes to support him. Raila Odinga has got one vote. If he supports Ruto, that is well and fine. But any logical person, thinking person with the high cost of living, if you look at your payslip, you will tell that we are going through hard times. When you lock a pastor and a prostitute in one room, one will convert the other. What I'm trying to say is that the government must work for the people. Anything contrary to that is unacceptable. Whether is supported by Raila Amolo Odinga, who I respect so much and I will always support, but when it comes to the cost of living, if these issues are not addressed, We will not be in one page with him. Thank you so much.
Thank you, sir. Haya.
Kisungu kubwa.
So
Mwe Ruto in Mount Kenya. Oh, si uchawi, ni maombi. Tukira tene. Ni Mungu yenyu anafanya nini? Anakuja. Venye muliamuka mkaenda kumpigia kura, muamuke tena, muende muone tena, anakuja kwenyu tena. Si nyinyi mlimpigia kura? Na hii naambia tu free, tusikuja hapa tudanganyane hapa. Pali popote penye William Samoei Ruto anataka kuenda, ataenda upende usipende. Huyu ni president. Hata sasa hata kama umtaki aje, unapiga tu mdomo hapa. Piga tu mdomo. Saa hii inafaa uangalie venye familia yake itafanya nini, itakula. Atuma akili yako ati Raila amefanya nini, Ruto amefanya nini, utakufa mapema nani? Utakufa mapema.
Fanya kazi.
Saa hii Raila Amolo Odinga ako kazi tena. Hayuko Kenya.
Ni kweli.
Baba ako kazi. Analeta peace.
Sudan.
Hana wasiwasi.
Almost wami iko president.
Juu Kenya iko nini? Iko sawa.
Jamani, hii ni party yetu.
Raila hana wasiwasi.
Peke yenu.
Ngoja.
Hana stress yoyote.
Sisi Waluhya tuko na yetu.
Lakini wewe umekaa kwa gunia, akili yako
Kupinga.
Raila amesema nini? Ruto amefanya nini? Amesema nini?
Utakufa njaa.
William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga ni cheo baba bado anapewa tu. Hizo bado ni cheo. Na tunataka pia venye muna cheo zinaongezekwa. Zinaongezeka Kiswahili hawa.
Inaongezeka.
Zinaongezeka. Hata wale wale tu venye walipiga kura. Pia hao hao tu pia wasikie vizuri. Hakuna kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi Kenya. Ruto na Raila, Kenya kuna kazi. Peeni watoto, peeni watu kazi.
Simupige makofi. Hiyo maneno.
Watu wapewe kazi.
Hatuwezi kuwa unapigia mtu kura, utamuona siku yenye tena narudi tena kukuomba tena kura.
Kura. Hii hatutaki.
After 5 years.
After 5 years ndio utakuwa unamuona. Wewe mwenye uko chini unakujiwa. Ukienda huko mahali unahisi, wanahisi hata ukitembea miguu hivi unapigwa pingo sel.
Suspect.
Imefaa sisi wa Kenya tuchanuke na tuone mbele. Na mambo ya ukabila. Ukabila ni umaskini. Na ukabila ni fala na utoto mingi.
Hapo sasa nakuunga mkono. Kabila ni mbaya. Ni mbaya.
Nuru fanya
Mimi kile ninajua saa hii, oh, saa hii mimi niko tu. Yaani sijui tuseme saa hii Kenya sisi tuko tu.
Haujui kabila yako.
Yaani sisi Mungu wako hatujui. Tumekula tujakula hatujui. Sisi bora tu siku, yani ni kama wewe umekaa unangoja kifo yako. Juu change yoyote yenye utatarajia hata yenye unaona soon hakuna. Yani unajua unaweza weka akili yako ati maybe kesho naweza fanya nini nitapata. Una lose hopes mpaka ya kesho uoni utapata. Yani ni kama wewe kitu umebakiza ni kifo tu peke yake. Ndio mimi nakwambia wewe unapiga mwizi akiiba. Mimi sio mwizi, mimi mmoja sio mwizi. Lakini ukiona mtu ameiba, hata unachukua mawe unamgonga tu kichwa pap kabla mpige.
Fikiria.
Muulize kwa nini umeiba na uangalie ameiba nani.
Kweli.
Ukiona ameiba mwenye ako na gari, mwambie amuka, enda mbio.
Kweli, hiyo ni ukweli kabisa. Huyo ni tajiri.
Ukipata ameiba mtu ana kama wewe, piga ngumu, weka chini, chukua simu pe mwenyewe. Juu wewe wenye kuna pesa unatupima. Wewe muda
Atakosa kukuibia aje asubuhi na Naivas umebeba unaenda. Amekaa dada yako. Hajakula. Akikuomba umpei. Ako rada yako. Ikifika jioni, wallahi bilahi, hajakuibia, amechukua, hata yeye aenda kule, hana pesa ya kupata. We uko nayo, utaenda kwa duka kufanya nini? Upate. Ako hapo juu ya kukosa kazi.
Na tuibie wabunge.
Wabunge wameongezewa mshahara Moshi.
Na hata ukiibia mtu, usiibie hustler.
Ibia mbunge.
William Samoei Ruto, ulituambia serikali ni hustler. Hustler ndio unateseka kushinda kila mtu. Niambie hustler yenye nasikia mzuri. Kama hakuna kazi, Kenya iuzwe. Tutaenda hata Uganda. Ukiwa na 1000 kama uko na 1 million. So Baba Raila Amolo Odinga, najua umeenda kuleta peace. Ruto pia enda tu Mount Kenya. Lakini hizi vitu zote zifanyike na watoto wetu wafanye nini? Waandikwe kazi. Hiyo ndio yangu tu peke yake, Mr.
Haya, namba 2.
Ona, ngoja. Nani kabla anaja
Mr. Speaker, lazima tuangalie maisha ya mbele, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, hii ni bunge. Huyo ni member amefanya nini? Ameongea. Sasa wewe kama Oria, ingia tu kwa mada direct.
Yeye pia aombe, hana akili, hajasoma.
Order, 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 order.
Kwa nini nasema hii, Mr. Speaker? Kwa nini nasema hii? Najua kitu yenye nasema. Kwa nini nasema hii? I think when wewe ni member, wewe ni senior hapa. Unajua mahali Oria huwa anafanya nini? Ana support. So ukiingia tu tuingie kwa mada. Zile vitu Ken ameongea, hizo ni zake. Hata kama unamjibu, mjibu kwa akili, sio direct.
Mr.
Mjibu.
Speaker, Mr.
Haya.
Speaker, najua hii ni politics, Mr. Speaker. Najua hii ni politics na politics is interest, Mr. Speaker. The moment nimemwattack kwa sababu anaongea akisema sisi Wajaluo, I'm a Luo, Mr. Speaker. And I cannot allow those balderdash, those gribbies and those megalomania things, Mr.
Si ndio hiyo?
Speaker. Mr. Speaker, sisi Mr.
Si ndio hiyo?
Speaker, sisi wote ni Wakenya.
Sorry, rudia tena, rudia.
Unasikia, Mr.
Rudia, rudia, rudia.
Sisi wote ni Wakenya. Wakikuyu ni Wakenya. Mjaluo ni Mkenya. Mkamba ni Mkenya na Mgiriama ni Mkenya, Mr. Speaker. So mimi nataka kuambia jamii ya Wakikuyu ya kwamba mtu ameongea ni Mkongo. Wanatoka Kongo, wanapewa chance. Wanatoka Kongo, Mr. Speaker, wanapewa chance ya kuongea vitu za Kenya, wanaongea venye wanataka, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada direct, Mr. Speaker. Nataka kuenda mada yenye nasema ya kwamba Ruto anataka kuenda Mount Kenya, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Hakuna chenye Ruto mimi naona anaenda kufanya Mount Kenya. Unasikia? Kwa sababu ukiona watu wa Mount Kenya sasa hivi, Mr. Speaker, wamekasirika sana, Mr. Speaker. Wamekasirika kwa sababu intimidation ya watu wao is on a high level, Mr. Speaker. Walitoa Gachagua kwa sababu Gachagua alikataa mambo ya Adani. Unasikia? Na corruption kwa government yenye yako. Sasa hii ndio hiyo wametoa Ndindi Nyoro kwa committee ya budget kwa sababu Ndindi Nyoro is a transparent person. Sasa hii tena wamekuja kwa Muturi. Wanataka waloot pesa ya wananchi. Na hii ndio kitu sisi tunakataa, Mr. Speaker. Hii ndio kitu sisi tunakataa. Na Mr. Speaker, unajua Nairobi hakuna kazi, Mr. Speaker. Na sisi ni mavijana. Usione Oria akikuja hapa kila siku, usidhani Oria ni mjinga, Mr. Speaker. Na mama yangu akiswipe simu, Mr. Speaker, kwa TikTok.
Western nyuma.
Mama yangu, Mr. Speaker, akiangalia TikTok, Mr. Speaker, na anaona kijana yake, anasema kweli hata kijana yangu anitumii pesa, lakini kijana yake anasema vitu zenye zinasaidia common mwananchi, Mr. Speaker. So tuangalie vitu yenye tunasema kwa hii bunge, Mr. Speaker. Tuangalie vitu tunasema. Wacha wapige kelele, mimi niongoje.
Hiyo gari. Hiyo ni gari tu, si polisi.
Hawa wanakuja Nairobi, wanakuja Nairobi.
Tulia. Haya, endelea.
Wanarudi tu nyumbani.
Haya, Mr. Speaker, asante sana. Na mimi nataka kusema ya kwamba Mr. Speaker, ama viongozi wakubwa wakubwa, ama viongozi wakubwa wakubwa wamekula hii nchi.
Last one. Last one. Last one. Last one. The Juluo waluo adala.
Sasa ukiona nini, education ni mbaya. Ukiona health, health ni mbaya.
Na ukiona wanajeshi wanakuwa intimidated, Mr. Speaker. Kwanza wanajeshi wanaumia sana, Mr. Speaker. Na police fraternity unapata kwa kambi ya mwanajeshi, jeshi hana haki. Awe Mjaluo, Mkikuyu, Mkamba na Mkisii, au watu hawana haki, Mr. Speaker. Eti unasikia leo Cobra anakuja na kuambia Mr. Speaker, hiyo rank umetolewa hapo, wameweka mtu mwingine Mkale. Mkale, Mr. Speaker. Na hii ni broad based government, Mr. Speaker. Wanajeshi lazima wapewe haki yao na respect kwa sababu wao ndio wameongoja usalama ya boda ya Kenya na Uganda. Na Mr. Speaker, kuna kitu ilinishangaza, ilinishida kulala jana. Niliona baba yao watu wananiangalia hapa, baba yao eti ameenda Uganda, Mr. Speaker. Then anasalimiana na nani, alikutana na Museveni, Mr. Speaker. Then wanaandika hapo eti Raila ameenda kutafuta peace na Museveni. Kuna peace, ngoja tu, sitaki kwa interruption ba.
Sio Museveni. Kwani Raila si ako Sudan?
Mr. Speaker, kuna peace yenye wewe unaona kwa macho ya Museveni, Mr. Speaker. So hawa ni watu wanatupima akili. Then Ruto anatumia Raila vibaya. Ruto anatumia Raila vibaya na anagundua Raila Amolo Odinga ni mzee. Sasa hii unajua sisi Wajaluo tunajuanga ukiwa mzee unafikiria kama mto. So anaona Ruto anaona Mr. Speaker, Raila saa hii afikiri vizuri. Sasa anatuma tu Raila kila mahali. Anatuma Raila kila mahali. Saa hii amechukua Raila amempeleka South Sudan. Anataka Raila uliwe. Unasikia? Ruto, wacha kutumia Raila vibaya. Alipeleka Raila AU na anajua vizuri Raila hawezi pata AU. So Ruto, wacha kutumia Raila vibaya, Mr. Speaker. When I'm finalizing, Mr. Speaker, nataka kusema hizi sisi kama mayouth, Mr. Speaker, at least ukiongea hapa Mr. Speaker, tuma kitu mama yako anunue hata kuku, mama yako at least aone kijana yangu ako Nairobi anaongea kwa mic kila siku, ananitumia kuku na lisha. Tuma hata mama yako anunue ng'ombe. Si eti wewe ni ng'ombe na ng'ombe pia huwezi nunua huko nyumbani, mama yako alishe. Unasikia? So tunataka mavijana to wake up. Usikuja hapa kila siku eti Raila the father, Ruto the son. Na umeparara, Mr. Speaker. Lazima tuangalie siasa yenye inatusaidia, Mr. Speaker. Asante sana.